Nilitoa maoni, mtu wa kwanza kurudishwa atakuwa arudishwe Chama, kama unakumbuka.
Kumbuka mmoja ya interview nilikufanyia
mimi, na nikakwambia natakiwa Chama arudi. Labda nyinyi mlishinda kuelewa kwa nini nilisema Chama arudi. Ujue sisi wengine ukitoa ushabiki tu kuongea ongea, si ushabiki kwenda uwanjani. Sisi kidogo tuna elimu ya ukocha, umeelewa? Kwa tunapozungumza mpira, tunapozungumza Simba, kuna muda tunaangalia engo Simba ina shida yake ipo kwenye engo gani? Engo ya kiutawala pia ipo, si ndio? Yani upande wa viongozi pia, engo ya kwenye pitch uwanjani pia shida Simba ipo, umeelewa vizuri? Engo ya kiutawala mnaweza mkazungumza na mkafanya maamuzi mkarekebisha hata leo, ila engo ya kwenye pitch wachezaji wanasajiliwa, kuwatengeneza kwa muda mfupi ni kitu kigumu. Inawezekana utawala kiongozi akawa mbovu, mkafanya maamuzi mkaachana naye au akaondoka zake, au mkaongoza akaamua kubadilika kwa moyo wake akaamua kwenda kwenye mstari, lakini engo ya uwanjani inakuwa ni engo gumu. Mimi nilitamaniki sana Chama arudi, japo tulimkataa kipindi anaondoka, na unaweza usituulize kwa nini tulimkataa. Haiwezekani mchezaji atoke Simba aende Yanga sisi tukamfurahia, yaani tukamshangilia tukamwongelea mema. Uongo. Chama sisi kipindi anaondoka hakuna mwana Simba aliyofurahi. Iko kitu lazima mkijue.
Na komenti nyingi zilimhusiana kwamba ameshazeeka.
Kabla ya kuondoka, before, yani kabla ya Chama kumwaga wino Jangwani, kwanza kila mwana Simba alibisha Chama hawezi kuondoka. Unakijua iko kitu? Kabla Chama kutangazwa Jangwani, kila mwana Simba kupendezwa Chama aondoke, na kulitokea mpasuko ndani ya Simba baada ya Chama kuondoka. Kuna baadhi ya watu wengine walianza kulaumu viongozi. Kwa sababu gani? Ndio mchezaji pendwa wa Simba, na sio mchezaji pendwa tunampenda labda kwa sura yake, sisi tunampenda labda akazaliwa Simba, no, kutokana makubwa aliyofanya ndani ya Simba. Nyenye mashahidi waandishi, toka Chama aondoke Simba, ukichunguza kwa umakini eneo lake yeye, wachezaji waliokuja hawajafikia hata asilimia 40 ya Chama.
Mbona wanasema Jean Charles Ahoua amefikia asilimia kama hizo na kuipeleka Simba fainali ya CAF?
Ahoua ana faida kubwa, ana kazi nzuri anazozifanya. Ukimwangalia Ahoua ni sehemu kubwa ambaye alipambania Simba au performance yake kubwa. Ukiniambia hata ukiniamsha usingizini, ni mzuri wa kupiga faulo, mzuri wa kupiga penalti na mipira iliyokufa. Hata wewe nadhani unajua kwa kitu. Lakini tunamzungumza Chama. Why Chama? Kwa nini Chama na Simba? Kwa nini Simba na Chama? Why? Maswali ya msingi. Kwa nini mashabiki wa Simba walimsujudia Chama? Kwa nini? Hayo ndo maswali ya msingi. Hatuwezi kukupenda kama unaifanyia mabaya Simba, na tutakufurahia endapo unaifanyia mema Simba. Ukizungumza mabaya ya Chama uyachukue kwa asilimia, na mema ya Chama ndani ya Simba. Chama ana asilimia 10 ya mabaya, ana asilimia 90 ya mazuri.
Mazuri yapi?
Yaani Chama kaitendea mema Simba kuanzia siku ya kwanza anasajiliwa mpaka nukta ya mwisho anaondoka kunyanyua mguu. Ubaya aliofanya Chama kutuambia sisi anaenda kutafuta makombe,
Hicho ndo alichoharibu,
ndio mabaya aliyotufanyia na kuondoka kwa dharau Na mabaya hayo ndio aliyotufanyia sisi Chama, umeelewa?
na akapishana na fainali.
Lakini huwezi kumlaumu mchezaji yoyote mkubwa kuja Tanzania hapa, lazima anataka atengeneze fan page kupitia Simba na Yanga. Chama kashatengeneza ukubwa ndani ya Simba, alihitaji akatengeneza ukubwa ndani ya Yanga. Tunaona mifano ya wachezaji wengi, tumemwona Haruna Niyonzima katengeneza ufalme Yanga, akaja kutengeneza ufalme wapi? Simba, karudi tena Kipindi anakuja Simba, Yanga hajachoma jezi moto na akamtukana na matusi, aliporudi hajampokea.
Yeah.
BMC Bernard Morrison alikuja kutafuta ufalme Simba, matokeo yake akafanya nini? Akarudi Yanga. Kipindi anakuja Simba hakumwita kichaa chizi, hajamwita mwizi wa magari South Africa, hajamwita, lakini alivyorudi na mabango juu. Au nakosea? Tafsiri yake ni nini? Mchezaji bora anapoondoka ubora wake uondoki, ila tarajia kutengenezewa propaganda. Kwa hiyo zile ni propaganda zinamtengeneza mchezaji anapoondoka, kwa sababu katuumiza. Tulikuwa tuna haki kumwita Chama Chiba, tulikuwa tuna haki kumwita Chama mzee, lakini Chama akienda Yanga kweli mzee, ila Chama kurudi Simba kijana na miaka 22.
Ila mmekiri kwamba wengi, baadhi ya mashabiki mlimuita Chama.
Sikiliza, Chama alivyoenda Yanga alizeeka, kurudi Simba kashuka, karudi miaka 22, yaani miaka yake imerudi sasa hivi level yake miaka 22, na msitushangaa wala msituulize.
Tumesikia na 16.
Sikiliza, viongozi wa Simba Hakuna jambo la muhimu walilofanya kama kwenye jambo hili, na ndio uongozi watakao fanyiwa hivi. Nisikilize, taasisi yoyote duniani, taasisi haiendeleshwi kwa hisia, taasisi haiendeleshwi kwa aibu, taasisi inaendeshwa kwa maamuzi sahihi. Hakuna maamuzi sahihi viongozi wa Simba wamefanya kama haya kumleta Chama, na ndio mara ya kwanza mimi naupongeza uongozi wa Simba. Mimi ni mtu mmoja hapo, nyinyi mashahidi, kutaka Chama kurudi kabla hata uongozi hujaamua maamuzi haya. Uongo nadanganya?
Ni kweli.
Nilisema mimi natamani Chama arudi acheze namba 10. Kwa nini? Nilitumia elimu yangu ya ukocha Kafu Pro hapo naozungumza.
Kafu kumbe.
Darasa moja hapo na Gamondi. Brazil hapo Gamondi hapa, mimi huyu hapa. Kule juu namuona Uchebe. Ule Uchebe wa Simba, yule kocha wa Simba ule Uchebe. Darasa moja. Kwa hiyo sisi ambao tunaujua mpira twenye elimu za ukocha, niligundua tatizo la Simba ukitoa upande wa utawala. Nilijua shida ya Simba, sisi tunatumia formula au falsafa kumtegemea namba 10 asilia. Duniani hapa namba 10 asilia ni shida mpaka sasa hivi dunia nzima namba 10 amebaki wawili tu, Chama na Messi. Dunia nzima asilia. Wewe nisikilize, dunia nzima una Chama na Messi. Kwa hiyo ili Simba ikae sawa lazima upate namba 10 asilia, sio Chama. Umpate namba 10 asilia. Je, sisi tuna uwezo wa kumleta Messi?
Wana Simba kwani
Ajibu, tunaweza kumleta Messi?
Sijajua wana
Hatuna. Kwa nini asije Chama kama namba 10 dunia nzima hapo wawili? Kwa hiyo tuache kutibu timu, kuitibu timu ndio shida yake, eti kisa watu wataongea amemrudisha Chama.
Kwa hivi
Ndio hapo ndio utakuja kugundua ukubwa wa taasisi. Taasisi inafanyaga maamuzi sahihi. Wameamua kumrudisha Chama ili kuitibu timu, sio kuangalia watu. Sasa subirini matokeo yake muone. Wote mnaolaumu viongozi kumrudisha Chama mtakuja kufunga midomo.
Hivi kuhusu komenti ambao wanasema kwamba Singida wamewapa bure vipi?
Singida mnaposema mkuja kutupa sisi bure wachezaji, unaweza ukajiuliza maswali. Kwa hiyo kwa nini Singida waape wachezaji Simba tu bure? Yaani Simba watupa sisi Simba bure.
Mimi nimesikia kwa sababu mko kwenye hali tete, wamewasaidia.
Katika klabu tajiri Tanzania Simba, kama hujui. Klabu tajiri Simba mpaka sasa hivi tukipiga mahesabu ya kawaida, yani tukitumia tu peni, tukiacha mahesabu ya kufikirika ya kukasi Yanga na bilioni 7 na bilioni 100, tupige tu mahesabu ya kawaida, Simba ndio inazidi vilabu vyote. Kwa sababu Simba kuna mtu kaegeza bilioni 38, uongo? Kuna mtu kaegeza bilioni 20, ngapi inakuwa? Mmoja kaeka bilioni 20, ngapi? Jumlisha 80 nao kunaenda. Umeelewa vizuri? Haya, hao wanaosema bilioni 100 piga mahesabu yao. Hata bilioni 20 haifiki, bilioni 30 haifiki. Yaani kwa mahesabu tu ya kawaida Simba ndo klabu tajiri, hata ukijumlisha katika majengo. Ukienda Msimbazi utakuta jengo lako unafanya biashara amekaa kila mtu analipa 600,000 kwa mwezi. Ukijumlisha Simba inazalisha kwa mwezi mmoja milioni 7. Fanya mara mwaka Simba. Nenda Jangwani utakuta mtu anauza kahawa Tongwa na birika lake la kahawa pale. Analipa shilingi ngapi kwa mwezi? Asi mahesabu ya kawaida. Tusitumie tu four figure.
Kwani kwa mwezi pale wauza kahawa
Muuza kahawa kwa mwezi analipa 12,000.
Kwa mwaka kama
Yaani jengo la Yanga kwa mwezi linaingiza 12,000 kwa mwezi. Huja ushindane na sisi, jengo letu kwa mwezi linaingiza milioni 7. Piga kwa mwaka milioni kumi na milioni 12,000 mara mwaka shilingi ngapi? Hata milioni 6 ufiki. Yaani hata kodi ya mwezi mmoja ya Simba ufikii. Sisi Simba pale jengo linazalisha, ukijumlisha Simba tumebobea katika kutengeneza income kama hujui. Na inawezekana ndio ikawa shida kubwa mpaka timu inapotea. Simba imewekeza kwenye kutengeneza kipato cha timu. Simba sio timu ya kupewa wachezaji. Na ndio hata wachezaji wa Simba unaona wanakuja kwa thamani kubwa. Hakuna timu ambayo inaweza kusajili mchezaji wa Simba. Yule Ivory Coast unaomuona wapo wawili. Kuna mmoja wa AFCON, kuna mmoja wa CHAN. Sisi tumemchukua CHAN. Hakuna timu inaweza kumleta Ivory Coast wa CHAN. Kwa nani? Tayari timu gani inaweza kumleta?
Mbona mlishindwa kuvunja mkataba na Okello?
Nani? Okello sisi tumefanya uchunguzi, Simba sina wasomi. Tumechunguza level ya ligi ya Uganda na level ya ligi ya Tanzania, vitu viwili tofauti. Okello mzuri akiwa Uganda, sio kwenye ligi yetu. Utakuja kukumbuka maneno yetu haya.
Mungu alisema kwamba walimhitaji.
Nani Okello? Kweli tulimhitaji kweli. Mangungu wetu tulimhitaji, lakini Mangungu binadamu akaibwa chini, akaambiwa Okello mtufananishe na Mkwala. Mkwala yule ni hatari akiwa kwao wapi Uganda, Tanzania anafanya nini? Hao
Mbona Aucho akiwa Uganda pia na akiwa Bongo huko alikuwa anafanya
hiyo tunaongelea asilimia. Tunaposema ligi ya Uganda ipo chini, sio kama wachezaji wote watakuwa wabovu. Kuna wengine utamkuta mzuri mmoja mmoja, ndio kama Aucho.
Okello ni
Okello tulivyomchunguza sisi, hana hadhi ya kuchezea Simba, hata Serusi hana hadhi.
Nisikilize, Simba tumeleta maokelo wangapi? Unamkumbuka Peter Banda? Anatofautiana na Okelo? Sako unamkumbuka? Anatofautiana na Okelo? Simba yenyewe pale ilipo ina maokelo zaidi ya Okelo. Kuna Morris Ibrahim, Okelo wa tisa. Wewe nataka niambie, nataka hey, Keep and listen to me.
Morris moja. Hey.
Hivi niambie, kwa kiwango cha Morris Ibrahim utamweka na Okelo?
Sijajua.
Sio sijajua, ongea fact inaonekana hivi. Morris Ulaya inamtaka, dunia inamtaka Morris Ibrahim. Sisi ndo tumemzuia. Sisi ndo tumemzuia Morris Ibrahim. Okelo hata nani Zimbabwe hajatakiwa. Alafu je mlinganisha na Morris Ibrahim.
Mandala bana.
Mimi nakwambia, Nimekwambia sisi ndio wa kwanza kumtaka Okelo na sisi ndio tumemshauri Mangungu huyu Okelo sisi hawezi kutufaa.
Angekuja Simba angekuwa vizuri.
Maokelo wapo wengi Simba, tutafute ugonjwa nini? Tukagundua ugonjwa wa Simba namba 10, tunatakiwa tumpate namba 10 asilia. Tukahangaika kutafuta namba 10 hakuna namba.